Bidhaa kutoka nchini China zimeendelea kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya China, Tanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki kutokana na ongezeko la mahitaji na unafuu wa bei kwa walaji. Wafanyabiashara wa Kariakoo wamesema asilimia kubwa ya bidhaa zinazouzwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zinaagizwa kutoka nchini China. Mwandishi wetu Henry Mabumo anaripoti kamili.
Jina Kariakoo limeendelea kupata umaarufu ndani na nje ya Tanzania kutokana na kuwa lango kuu la biashara Afrika Mashariki, huku bidhaa toka nchini China zinalifanya eneo hilo la Kariakoo kuwa la pirikapirika usiku na mchana. Unafuu wa bei wa bidhaa toka nchini China unaonekana kufungua fursa ya ajira kwa vijana wenye mitaji midogo na kukuza mitaji yao, hasa kwa vifaa vya majumbani pamoja na vya madukani.
Uingiaji wa BIDHAA ZA CHINA umetupa unafuu wa Tanzania wote, kwa sababu vijana wengi wa Tanzania wanapata ajira kwa kupitia BIDHAA ZA CHINA. Wanaleta taa, watu wanafunga.
Muda mwingine utakuwa unauza, kuna watu wengine ambao wanakuja hapa, kuja wengine wanabeba, wengine wananunua, wanapeleka mikoani. Kwa hiyo moja ya fursa, na sisi tunaweza kukuza mitaji yetu.
Mahusiano ya kindugu kati ya nchi hizi mbili yanatajwa kuwa alama ya matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa bidhaa zinazotengenezwa nchini China.
Yaani kwamba dawa nyingi za Kichina wamejitahidi sana kuelekeza kwa Kiswahili matumizi. Yaani matumizi yake yanabidi mtu atumie vipi, lakini pia kazi ya ile dawa inayofanyika. Kwa hiyo yake mkulima hawezi kudanganywa kwamba labda dawa tu aitumie, anakuwa anaangalia kabisa kama hii dawa nainunua inatumika kufanyia hivi na hivi na hivi.
Kwa madawa inatusaidia kwa sababu product nyingi zinatoka nje, na zikitoka nje inakuwa ni good, yani ni good price, inakuwa ni bei nzuri yani.
Kutafsiri lugha ya Kichina na Kiswahili ili kurahisisha biashara nako kukatajwa kufungua fursa kwa vijana.
Kuna vijana wengi sana ambao wanazunguka na Wachina ambao wana translate, wanapata ajira, wanaonyesha masoko tofauti tofauti hapa na pale. Kwa hiyo imeleta ajira nyingi sana kwa vijana.
Undugu uliohasisiwa na waasisi wa mataifa haya mawili, Julius Kambarage Nyerere na Mao Zedong, umewafanya raia wa China kuja kuishi hapa nchini na kuwa waagizaji wakubwa wa bidhaa toka nchini kwao.
Mi ipo kuja Tanzania ipo miaka sita. Miaka sita ipo tayari. Fanya biashara ipo mzuri. Tanzania ipo mzuri kodi. Sasa hivi hamna shida. Tanzania sasa hivi ipo mzuri sana. Zamani ipo Alibaba nyingi, sasa hivi hamna Alibaba.
Unapenda kuishi Tanzania?
Mi ipo penda sana.
Hapa nipo maeneo ya Kariakoo. Nimetokea katika makutano ya mtaa wa Mkunguni na Sukuma. Asilimia 80 ya bidhaa zinazopatikana hapa zinatoka nchini China, lakini pia zimeweza kutengeneza ajira kwa vijana. Kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo, TBC.